Mke wangu mimi ninakuleta hapa kwenye huu mti pali patulivu ambayo eva yaingia kona zote. Kule ndani pana usumbufu wa joto. Nije nikwambie haya niliyokuwa nayo mimi. Yule Zuu kwangu yajilazimisha lazimisha, ushaona? Yajilazimisha kisa na maana ya kwamba mimi ni kusahau wewe. Lakini mimi nitakwambia ukweli, kuna siku alinilalia yule Zuu na ule mwili wake. Koma. Nikasema sitaki kabisa. Mwanzo yeye mwenyewe ni mnono. Sawa? Yule hata akiwa mgonjwa siwezi kumuinua nikampeleka hospitali nikiwa peke yangu. Lakini yeye haba yeye naweza kuweka kibegani nikakimbia naye. Maana mwenyewe mke wangu ubavu wako ngomena, lakini yeye sasa kindovu kidogo siwezi.
Nikuulize, ni mara ya kwanza hiyo kuniambia mimi ya kwamba humpendi yule?
Simpendi. Kufanyaje? Sijui kwa nini shetani gani huwa iwatokea, yani huwa iwatokea iwanivaa tu, lakini Zuu namchukia mpaka pana polani.
Saa hii angekuwa ni shetani, si roho yako.
Hakuna maembe siku hizi kwa umu. Ai, maembe yaliisha. Kwani saizi si season ya maembe?
Hayo maembe unatafuta kwenye mti ama unatafuta chini?
Basi hivyo mtu pia asiangalie mbele.
Ah, habari zenu, nilikuwa sijawaona, kumbe kulikuwa na watu.
Hatuna habari, wewe ndo haja nazo.
Niambie, mko salama?
Uambiwe nini?
Jamani, maembe.
Hata mimi nayaona maembe.
We.
Sasa mke wangu hata kukiibiwa kule.
Weza nyamaza, nimekuambia ufunge mdomo.
Hey, angalia lile kule.
Sasa sioni hayo maembe mke wangu.
Lifuate, lifuate. Wewe usifuata wewe.
Hata kukiibiwa kule
Mwenye yuataka maembe ni huyu na apande kwenye mti. Si basi. Panda au uchukue maembe.
Lakini
Mwanzele.
Mwanzele ana nini?
Ah, jamani.
Lakini
We, ana nini we Mwanzele?
sasa si ngoja nimwambie ni
Ah, we mwache eke pozi atosheke, ajibebe aende.
yale nilikokuwa nataka nikwambie wewe, wacha nimwambie yeye ndio akome kuja.
Ah, umwambii. Achana naye.
Basi waniziba
Yasemekana kama hukitaki kitu.
Ankwenda.
Sikiza mimi hebu, kama ukitaki kitu usinitopoe.
Basi vitaisha lini hivi?
Usiniwekee mimi basi anti.
Oh, nilikuwa nauliza
Maana pia mimi
Utaniumi
maembe
nina langu na mimi
wewe pia utaniumiza
jamani.
najistiri.
shingo.
Ah.
Mtu hujui ankuja na lipi.
Nitakupeleka mwenyewe hospitali. Ankuja na lipi?
Hujui ankuja na lipi jema.
Na lipi? Ama ankuja na ila kujionesha onesha.
Haya wewe Zuu, wataka nini haswa?
Nataka maembe ex husband.
Huu mwembe haujazaa chochote.
Mwache apande atwae, si yeye ataka maembe.
Sasa fanya hivi Zuu. Mimi hata ninamwambia huyu mke wangu, wewe mimi yani sikupendi.
Ah, unipendi? Mimi sina shida. Mimi huwa sirudi ex wangu.
Unajua jicho langu liko kwako.
Basi si
Suma, wewe funga mdomo wako. Ah, jamani angalia lile. Lile pale. Ah.
Unalipelekea wapi?
sasa basi
Maembe hapo.
Jamani, lile pale lime.
mimi ninaoga bwana mpaka vumbi. Si ninasema sikutaki.
Oh.
Wewe si ushasema usijifanye kipofu.
Ah ah.
Usijifanye mnazo. Nenda bwana. Sasa mke wangu fanya hivi. Nenda kanisaidia na maji ya kunywa tu.
Mimi siendi chukua maji mume wangu. Mtoto nadhani akishaingia tu cha kwanza kutuletea maji ya kunywa mlengine.
Basi mwambie ende zake.
Si mwambii.
Jamani.
Zuu nenda bwana.
Naenda.
Wewe anza nifanya na kumbuka kumbuka.
Ah, nenda. Tuonane kesho.
Haya, kwaherini jamani.
Haya, haya, bye.
Mwanzele kwaheri.
Eh, amesikia, amesikia.
Sasa.
Haya.
Nenda.
Tuonana.
Haya.
Haya.
Ah ah, muonani leo.
Haya. Sijui nipite na huku ama acha tu niende hivi.
Popote unapojisikia.
Acha niende hivi.
Ah, huu wana huo wa kwenda huo.
Ah, jamani.
Wewe si umesema ni basi.
Umeachwa mama, achika, usijilazimishe.
Haya. Kwaherini.
Eh, kwa heri.
Haya. Haya. Haya, kwa heri.
We.
Ushasema kwa heri.
Hakuna mtu kutoka. Hiyo mbinu yenu naijua sana. Ya kwamba tondoka nikatie kitu fulani ndio ujibebe ukwenda. Leo wamea hapa baba eh? Hauendi kule.
Na mimi siendi kweli.
Hauendi. Walikuwa atakwenda wapi wewe?
Siendi hata. Ewa. Fungwa kazi mimi ndio. Lakini ana makusudi.
Najua hata mimi.
Hana makusudi yule.
Hicho kitabu chenye wakifungua yule, mimi nilikimaliza, niko kwa chengine saa hii.
Ah, sawa sawa.